Kwani mko wapi? Mi nimeshafika hapa. Alafu mtu mwenyewe nakutana naye muda sio mrefu. Ndiyo. Ndio nakutana naye afu ndo tuanze kunywa hizo bia. Sawa basi msichelewe. Bye.
Yeah, mama. Hapa mtungi tu.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mambo zima.
Mzima.
Mimi naitwa Kevo. Kama utojali. Mimi ndo brother man kuliko wote hapa mtaani. Yaani mimi ndo nang'aa yani. Unaona kodi zangu zilizopiga hizi. Alafu mtoto mzuri kama wewe unakaa peke yako hapa. Mimi mwenyewe nimekuja peke yangu. Kwa hiyo tukimiti nini itakuwa vizuri zaidi. You're so beautiful girl. Black and better.
Kaka samahani. Kuna mtu namsubiria.
Kuna mtu?
Namsubiria. Kwa hiyo unaweza kaendelea tu na mambo yako.
Wewe kuna mtu unamsubiria wapi? Unakaa unasubiria hewa muda wote, hewa si umeisikia inapita, inaondoka, inapita, inaondoka. Mtu gani unamsubiria? Mimi mwenyewe si mwanaume. Mimi si mwanaume. Alafu nimekwambia mimi tozi kuliko wote hapa. Mimi mnyamwezi. I love you so much, my baby girl. You're black, you're very girl.
Kwa hiyo uelewi au? Endelea na mambo yako, nimekuwa kuna mtu namsubiria hapa.
Ah. Nisikilize basi. Nipe basi hata time nikae na wewe, niagize vinywaji, tukae hata tuongee kidogo hivi, alafu tubadilishane hata mawazo. Hivi ujue casual sana. Mimi niangalie mimi kwanza. Hapo angalia tabasamu langu kwanza. Hapa kote hamna mtu mwenye tabasamu kama mimi.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wala uchozi. Sasa sikia.
Ben, le monde part en couille. Non.
Wewe unamsubiri mtu sawa. Huwezi kumsubiri kwa staili kama hii. Sio, umenielewa? Lazima kwanza tubadilishane mawazo. Umeona eh? Yaani mimi nijue kabisa moyo wako wewe, nikikwambia kitu unaweza kanipokea. Mimi nimekufagilia kinyama yani nimeshindwa hata kukaa mwenyewe, unajua? Maniga. Simu yako hii hapa hii kama namba nini? Umeona? Nyama mwenyewe. Huyo mimi ujue. Huyo mimi huyo. Yaani mimi napiga picha unyama. Yaani ndio maana nakwambiaje, yaani uko na mwanaume ambaye tozi kwanza. Afu na hela. Sio, umenielewa? Yaani hapa naagiza chochote unachokitaka.
Eh, madam.
Karibu.
Safi, ndio huyo.
Eh? Ah, gaza.
Samahani. Tulikuwa tunahitaji kukuhoji kidogo.
Mimi huyo hapa ndo naongea.
Sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tufanye mahojiano na wewe. Kwa hiyo nilikuwa nataka unifuate.
Ah, subiri kwanza basi.
Ah?
Kaka, niko nje ya muda. Tulikuwa tuna mahojiano na wewe kidogo.
Mimi mahojiano na mimi?
Yes.
Yapi mimi si ndo nilikuwa naongea naye huyu? Yaani huyu mimi ndo anajua kila kitu. Mimi nimeongea naye maneno kibao.
Sasa sawa, samahani, nisije nikatumia nguvu nikaonekana nakiuka sheria.
Akaniambia kuna mtu anamsubiri.
Nahitaji kukuhoji taratibu. Sawa, naomba unifuate. Asante madam.
Ah.
Sawa.
Ah, nisikilize bana.
Ah, naomba unifuate basi.
Ah, yaani umesikia bwana.
Naomba unifuate.
Umesikia bwana? Yaani umesikia hizi. Sasa nini maana yake mimi nimekaa na mwanamke naongea naye. Wewe unanichukua kama nini sasa maana yake?
Kaka, kaka, kaka.
Samahani brother.
Utozi nini ile?
Samahani.
Blaza.
Samahani.
Huyu mimi simjui, amenikuta na mwanamke pale naongea naye nini, ananishika nini?
Kaka, sikia.
Mkwaju juu nini, maana yake nini sasa?
Nyamaza kidogo.
Ni polisi.
Eh?
Ah, basi.
Eh?
Sawa sawa. Yes. Kwa hiyo nilikuwa nataka nifanye naye mahojiano naye, ndio maana naondoka naye.
Lakini umesikia blaza? Umesikia? Umesikia?
Ah, ah.
Ah, nisikilize kwanza, umesikia? Umesikia blaza?
Kaka,
Nisikilize mimi basi.
Ah, tumsikilize, tumsikilize kidogo.
Ah, nisikilize mimi basi.
Huyu hapa amenikuta na yule pale mdada yule.
Ndio.
Umeona yule? Yule akaniambia je, kuna mtu namsubiria.
Anamsubiria.
Si ndio hivyo?
Wewe ndo ukaenda ukakaa, si ndio?
Kuna mtu mimi nimekaa nikaa napiga.
Ukakaa pale ambaye ndo wewe sasa ulikuwa unasubiriwa.
Mimi?
Yule si ndo kuna mtu alikuwa anamsubiria? Si ndo ukafika?
Yaani yule pale yule.
Kaka, mimi niko pamoja na wewe.
Sawa, maelezo mengi mimi hapa sina kwa sababu anatakiwa
Ndio.
We dada.
utaratibu. Kwa hiyo mimi sina mamlaka hayo.
We dada.
Ndio.
Wewe mimi unanijua mimi?
Umesikia?
Ah, yule mimi anijui. Mimi nimekuja hapa kutumia hela zangu.
Kaka. Kaka, nisikilize taratibu.
Sawa, kwa utaratibu, kwa utaratibu, kwa
Jamani.
Kwa utaratibu.
utaratibu. Sheria, vaa kiatu, sheria
Yeah?
Kwa utaratibu.
ifuate, vaa kiatu, sheria ifuate, taratibu.
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, sawa? Wewe unachukua kufa wewe una simu.
Hii mimi simu nayo hii hapa na simu yangu hii nimenunua mimi mwenyewe dukani. Labda kusema wizi mimi sina.
Pigia ndugu zako.
Niwaambie nimekamata.
Wewe waambie tu unaenda kituo cha kata.
Tii sheria bila shuruti.
Unaona hata kwa muonekano wake atakuwa mwizi tu, yule mwizi yule. Maskini yule. Usimbebe.
Nimeshamaliza ile kazi ya kwanza shoga yangu. Narudi muda sio mrefu nikie ugali. Ah, bia zenyewe hata sijanywa, mtu kaja hapa akajipendekeza hapa, hata sijui nini kimeendelea. Ndiyo. Basi sawa. Eh. Haya poa.
Sasa keti da. Yule jamaa nani?
Mwenyewe sijui. Kaja akajipendekeza pendekeza hapa, naambia mimi kuna mtu namsubiria, yeye shughuli zake kwanza kukaa na mimi hapa, kinachotokea kilichotokea.
Kumbe kabisa.
Yaani simjui. Kaja kakaa pale, kutoka hapo kaja kakaa hapa. Hapa anaanza kujishoboshesha. Ndio kinachotokea kilichotokea.
Hakuwa anataka achukue simu. Sasa yule mimi nilivyomuona muonekano wake, nilivyomuona kama mwizi.
Hata mwenyewe nimesikia mwizi. Maana jinsi alivyo yani.
Kama mwizi. Kafupi, madevu, umeona mwizi, anaweza kawa mwizi yule.
Yaani kuna fafu. Afu anajiita tozi sijui wa mtaa, sijui anaanza kunionyesha picha zake sijui.
Tozi. Yule anakujaga anashindaga hapa, ananunua sigara hii kutwa nzima. Kutwa nzima, au labda kuna muda anachangia buku na mwenzie buku ananunua kisungura.
Hasa na wewe meneja wa hapa, mteja anakuja ananunua kitu cha buku anashinda siku nzima. Wewe hata ushtukizie.
Wale tunawahitaji, wale sio wanakuwa kama misukule ya baa. Wale tunawahitaji, mtu akiwa anapita hivi baa akiona mtu pakaa hivi, anahisi pamechangamka na yeye anakaa. Tofauti pakiwa totolo, mtu anajiuliza pale kutakuwa hamna huduma nzuri, anaondoka. Wale tunawekaga kama mitego wale. Wale wanakuwa kama mitego wale. Ila mimi nashukuru kama hajafanya jambo lolote baya na mambo alivyokuwa yanaelekea ndio alivyokuwa.
Samahani jamani.
Karibu.
Sawa, sasa kuna maagizo tena nimepewa. Wewe si ndo meneja wa hii baa?
Ipi?
Hii baa. Wewe hapa ni kama nani?
Actually mimi hapa naangaliaga sana bunge. Bunge mida ya asubuhi hivi naangalia.
Yaani wewe hapa yani uko kwenye pati gani kwenye hii? Yaani wewe upo kwenye sehemu gani?
Mmiliki wa baa.
No, yani wewe ni unafanya shughuli gani kwenye hii baa?
Hapa mara nyingi naangalia usalama. Mara nyingi naangalia usalama, lakini sio hivyo.
Unaangalia usalama.
Sio hivyo, mimi naangaliaga sana bunge.
Oh.
Yes.
Sawa, sasa kwa maagizo niliyopatiwa ni kwamba na wewe pia unahitajika kituoni kidogo kwa maelezo zaidi.
Na nani? Nani?
Huyu ndo meneja huyu. Huyu ndo meneja.
Nani mimi?
Huyu ulikuwa anaelezea.
Ah, okay, wewe ndio meneja?
Ndo meneja huyu.
Basi sawa sawa.
Ngoja, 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 ngoja kwanza.
Sama kaka.
Umesikia? Ngoja nikwambie. Nani mwenyewe?
Wewe hapo ndo meneja.
Toka lini?
Aya, sawa. Basi acha, umesikia?
Wewe kaka wewe.
Na wewe pia kuna mahojiano kidogo na makamanda, kwa hiyo
Ngoja, ngoja, mahojiano ya nani?
kuna ushahidi anatakiwa ukatoe wewe.
Nani?
Wewe si meneja?
Ushahidi upi tena? Wewe umesikia? Nisikize, njoo.
Ah, ngoja.
Nisikize mimi, umesikia? Nisikize mimi.
Yaani hapa sina cha kuongea na wewe zaidi ya kufika kituoni na kufanya mahojiano.
Na mimi sio kwamba naongea.
Mm.
Umesikia? Ndio maana sasa mimi nisikilize. Sio kusema naongea labda nabisha chochote.
Mm. Mm.
Mimi sibishi wala siongee kitu chochote. Umesikia?
Ah, sawa twende.
Mimi ninachokuwa nataka niseme hivi. Mimi hapa nakujaga, umeona?
Mm. Mm.
Naangalia bunge.
Sawa, kwa hiyo sasa unataka tutumie defender au nitumie niwaite wenzangu tutumie nguvu?
Umeona? Ya nini vyote hivyo?
Haya, sasa twende.
Umesikia? Mimi hapa na mimi naangalia bunge hapa.
Tii sheria bila shuruti. Sawa. Unafikiri kule kuna tatizo lolote? Yaani kule kuna maelezo tu fulani unataka wachukue.
Wapi? Maelezo ya nini? Mimi sina maelezo. Mimi naangaliaga bunge hapa. Mimi hapa naangaliaga bunge. Kweli. Mimi naangaliaga bunge hapa.
Ah, kwa hiyo unataka nitumie nguvu?
Nguvu ipi?
Ah, kwa hiyo unataka nitumie nguvu?
Yaani wewe unajisikia.